ACT Wazalendo watoa kauli, hatuna sababu ya kulishukuru jeshi la polisi. Baada ya mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo kupatikana maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam, chama hicho kimetoa tamko na kueleza kuwa kinasikitishwa na jeshi la polisi Tanzania kutolichukulia suala la watu kutekwa kwa umakini. Wakizungumza na waandishi wa habari, viongozi wa ngome ya vijana wamesema tukio zima la utekwaji wa Abdul Nondo alijachukuliwa kwa uzito na jeshi la polisi Tanzania, bali kilichofanyika ni kutoa matamko ya jumla jumla. Abdul Nondo aliripotiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana alfajiri ya Desemba 1 mwaka 2024 katika kituo cha mabasi cha Magufuli wakati akishuka kwenye basi akitokea Kigoma, baadaye kupatikana akiwa ametupwa Coco Beach akiwa na majeraha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye baada ya mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo kupatikana maeneo ya Coco Beach jijini Dar es Salaam, chama hicho kimetoa tamko na kueleza kuwa kinasikitishwa na jeshi la polisi Tanzania kutochukulia suala la watu kutekwa kwa umakini. Hatimaye mtoto wa Rais Biden akwepa jela apewa msamaha wa rais. Rais wa Marekani Joe Biden ametoa msamaha kwa mwanaye Hunter Biden dhidi ya mashtaka ya makosa ya jinai yaliyokuwa yanamkabili baada ya Hunter kukiri makosa hayo, huku akiwa anasubiri kusomewa hukumu iliyotarajiwa kutolewa mwezi Disemba mwaka 2024. Kwa mujibu wa taarifa ya ikulu ya White House nchini Marekani, Rais Joe Biden amefanya uamuzi wa kutokana na mashtaka ya Hunter Biden kutoendeshwa kwa haki tofauti na watu wengine wanaofanya uhalifu wa makosa hayo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden ametoa msamaha kwa mwanaye Hunter Biden dhidi ya mashtaka ya makosa ya jinai yaliyokuwa yanamkabili baada ya Hunter kukiri makosa hayo, huku akiwa anasubiri kusomewa hukumu iliyotarajiwa kutolewa mwezi Disemba mwaka 2024. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto achaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wakuu wa nchi za Afrika Mashariki wamemchagua Rais wa Kenya William Ruto kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akichukua nafasi iliyoachwa na Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini aliyemaliza muda wake. Wadhifa huo mpya unampa Rais wa Kenya William Ruto ushawishi zaidi ndani ya East Africa Community, wakati ambapo anaendelea kushinikiza mabadiliko katika bara zima la Afrika, akiwa ni mmoja wa viongozi wanaoshinikiza kufanyika mabadiliko ya kitaasisi ndani ya Umoja wa Afrika AU. Baada ya uchaguzi huo, Rais wa Kenya William Ruto ameahidi kutanguliza uboreshaji wa maisha ya wananchi wa eneo hilo na hivyo kuchochea biashara kati ya kanda na kuhamasisha uwekezaji kwenye uchumi wa East Africa Community. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye wakuu wa nchi za Afrika Mashariki wamemchagua Rais wa Kenya William Ruto kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, akichukua nafasi iliyoachwa na Rais Salva Kiir wa Sudani Kusini aliyemaliza muda wake. Hatimaye wamiliki wa ghorofa lililoporomoka na kuua watu 29 wafikishwa mahakamani. Watu watatu ambao ni wafanyabiashara wanaodaiwa kumiliki jengo lililoporomoka katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili washtakiwa hao waliotambulika kwa majina ya Leondola Mdete mwenye umri wa miaka 49, Zinabu Islam mwenye umri wa miaka 61 na Ashuru Ashuru mwenye umri wa miaka 38 ni pamoja na kusababisha vifo vya watu 29 ambao wamesomewa mashtaka hayo jijini Dar es Salaam. Katika mashtaka hayo imeelezwa Novemba 16 mwaka 2024 katika mtaa wa Mchikichi na Kongo Kariakoo, isivyo halali washtakiwa wao kwa pamoja walishindwa kutimiza majukumu yao na kusababisha vifo vya watu 29. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye watu watatu ambao ni wafanyabiashara wanaodaiwa kumiliki jengo lililoporomoka katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam wakikabiliwa na mashtaka 31 ya kuua bila kukusudia. Chama cha Mapinduzi CCM chatoa kauli, tunakemea mauaji yaliyotokea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema chama hicho kinakemea na kulaani matukio ya mauaji yaliyotokea wakati wa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo baadhi ya wagombea wake pia walidhulika. Amos Makalla ameongea kuwa jambo hilo halijaathiri vyama vya upinzani pekee, bali hata wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM takribani 6 walikumbana na changamoto zilizoripotiwa maeneo mbalimbali kabla na wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema chama hicho kinakemea na kulaani matukio ya mauaji yaliyotokea wakati wa mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo baadhi ya wagombea wake pia walidhulika. Hatimaye aliyekuwa RC Simiyu Daktari Nawanda ashinda kesi, asema anamwachia Mungu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda ameachiwa huru baada ya kushinda kesi ya kulawiti mwanafunzi wa chuo, mashtaka yaliyokuwa yakiendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza. Baada ya hukumu hiyo, Daktari Nawanda aliyefikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Julai 9 mwaka 2024 na kusomewa shtaka moja la kulawiti kinyume na kifungu namba 154 cha sheria A na kanuni ya adhabu ya sura ya 16, amesema anamwachia Mungu na akaondoka eneo la mahakamani. Kabla ushahidi wa upande wa mshtakiwa kuanza kutolewa Julai 16 mwaka 2024 mbele ya hakimu Male, mashahidi wawili wa jamhuri ambao ni mwanafunzi aliyedaiwa kulawitiwa pamoja na mama mzazi wa mwanafunzi huyo walitoa ushahidi kwa utaratibu wa siri, yaani faragha. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda ameachiwa huru baada ya kushinda kesi ya kulawiti mwanafunzi wa chuo, mashtaka yaliyokuwa yakiendeshwa katika mahakama ya hakimu mkazi Mwanza. Hatimaye ACT Wazalendo watoa kauli, Nondo akipata nafuu atasimulia. Makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Bara Isiaka Machinjita amesema mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa ACT Abdul Nondo alitekwa alfajiri ya Disemba 1 mwaka 2024 katika stendi ya Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na kisha kutupwa Coco Beach jijini Dar es Salaam, ambako baadaye wasamaria wema walimsaidia na kumpeleka makao makuu ya chama hicho Magomeni jijini Dar es Salaam akiwa na majeraha na kisha kupelekwa hospitalini, huku kiongozi mstaafu ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe akisema Nondo mwenyewe akipata nafuu atasimulia tukio zima. Akiongea usiku wa kuamkia leo hospitalini ambapo Nondo amelazwa, Machinjita amesema Nondo alitekwa alfajiri pale stendi ya Magufuli. Baada ya ufuatiliaji tukabaini gari iliyomteka Nondo ipo Gogoni kituo cha polisi, lakini polisi walikataa kuwa hawakuwa na Nondo usiku huu. Saa 4 usiku tukapata taarifa Nondo ametupwa Coco Beach na wasamaria wema wamemleta ofisi ya chama. Walinzi wetu walituambia Nondo aliletwa na bajaji. Nondo amepigwa sana, amepata majeraha makubwa hasa maeneo ya miguuni, kifuani, mgongoni na mikononi, na alifungwa kwa muda mrefu. Inaonekana mikono yake imevimba. Amekuwa akijieleza kwa tabu sana hapa hospitalini. Tumemleta hospitali, madaktari wametueleza taarifa za awali za hali yake. Mtu wa kwanza kabisa kutupa taarifa kuhusu kutekwa kwa Nondo alikuwa ni John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Kwa upande wake Zitto Zuberi Kabwe amesema makamu mwenyekiti amewaeleza kuwa kifupi muhimu ni Abdul Nondo apate matibabu, na amini yeye mwenyewe akipata nafuu atakuwa na uwezo wa kueleza tukio zima, nini kilitokea, ili funzo siku za usoni, jinsi gani tunaweza kukabiliana na matukio kama haya. Tulikuwa naye kwenye kampeni, hatukuona tishio wala jambo lolote Abdul Nondo kuingizwa kwenye mtihani huu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Bara Isiaka Mchinjita amesema mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa ACT Wazalendo Abdul Nondo alitekwa alfajiri ya Disemba 1 mwaka 2024 katika stendi ya Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam na kisha kutupwa Coco Beach Dar es Salaam, ambapo baadaye Wasamaria wema walimsaidia na kumpeleka makao makuu ya chama hicho Magomeni jijini Dar es Salaam akiwa na majeraha na kisha kupelekwa hospitalini, huku kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe akisema Nondo mwenyewe akipata nafuu atasimulia tukio zima.